Viongozi wa kiserikali, chama na wa kidini pamoja na wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamejitokeza katika mazishi ya Mzee Urban Ndunguru ambaye ni baba mzazi wa mkoa wa wilaya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye amefanyika katika kijiji cha Tanga wilaya Mbinga mkoa wa Ruvuma. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Katika kijiji cha Tanga wilaya Mbinga mkoa wa Ruvuma ndio sehemu ambayo Mzee Urban Ndunguru, baba wa mkoa wa wilaya Kisarawe Jokate Mwegelo, alipopumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, huku viongozi wa kiserikali, chama, dini pamoja na wakazi wa mkoa wa Ruvuma walikuja kumsindikiza mzee huyo ambaye alishika nyadhifa mbalimbali katika taifa la Tanzania. Hapa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo akitoa salamu kwa niaba ya serikali, anasema binadamu anatakiwa kufanya mambo ya kumpendeza Mungu kwa kuwa kifo ni kama fumbo, huwezi kujua muda gani kinafika.
Wakati leo hii tunaenda kumlaza baba yetu, ishara hii ni ishara tosha kwamba amekuwa na mapenzi makubwa kwa ndugu zake wengi. Lakini nilipata fursa ya kufanya kazi na aliyesimama hapa si muda mrefu sana, dadangu Jenista Mhagama. Ndugu zangu Wanambinga, watu wema wa mtu unafahamika tu siku anapotoka duniani. Hii ndiyo changamoto kubwa binadamu tuliyokuwa nayo. Binadamu wengi ni wema na wanafanya mambo mengi kwa ajili ya binadamu wenzao, lakini uhalisia wa uwema zaidi unapatikana siku mtu anapotoka katika uso wa dunia. Ndugu zangu Wanambinga, naomba niwaambie wazi, aliyesimama hapa ambaye naye ni mfiwa, sisi tunajivunia sana na kuwa na Jenista Mhagama sana. Ndugu zangu, msiba ni kama vile watu ambao au binadamu yuko katika kituo cha daladala. Kila mtu anasubiri daladala yake itafika muda gani aweze kupanda. Hili ndio jambo kubwa. Lakini msiba, kifo ni fumbo kubwa, wala hatufahamu. Tuweze kusema kwamba hili ni fumbo kubwa. Baba yetu ametutangulia, ndugu yetu ametutangulia, kaka yetu ametutangulia, mwanetu kwa wale wazee wangu ametutangulia, lakini na sisi tuko njiani tunakwenda. Kikubwa zaidi, lipi tutalolifanya ambalo litaweza kupendeza machoni mwa Mwenyezi Mungu?
Wakiongea kwa niaba ya familia, Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye ni mtoto wa Mzee Urban Ndunguru pamoja na Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye ni shemeji wa Mzee Urban Ndunguru wamewashukuru watu wote waliofika kuwafariji katika kipindi hiki kigumu.
Yaani msiba huu umekuwa ni msiba wa kiheshima. Yaani naongea hapa lakini najikaza, natetemeka kwa sababu hii heshima ambayo mmempa mzee wangu, mimi sina cha kuwalipa. Tunaamini unajua ndugu na jamaa ukiwa na shida. Na mimi naomba niseme leo hii nimejua ndugu zangu na jamaa zangu kupitia wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya wamechangishana, lakini mkuu wa wilaya ya Mbinga pamoja na mkurugenzi wake, mwanamama mwingine shupavu, waliunda kamati na walisema wao watagharamia vitu vingi. Huu ni upendo wa ajabu sana.
Upande wangu, kwa sababu na mimi ni ndugu marehemu Urban, mimi ni shemeji yangu, ameoa dada yangu mkubwa kwenye tumbo la mzee Joakim na Epifania, wazazi wangu na wazazi wa dada na kaka zangu ambao wako hapa. Kwa hiyo na mimi leo kwa kweli nimeondokewa na mtu muhimu sana sana katika maisha yangu, na kipindi hiki kwa kweli baada ya kifo cha baba yetu mzee Joakim Ngonyani na mama yetu Epifania, yeye alichukua nafasi kama baba akishirikiana na kaka yetu mkubwa, lakini kwa kweli alikuwa ni mlezi kwetu.
Na baadhi ya viongozi wa serikali, dini na walikuwa na haya kusema kuhusiana na Mzee Urban Ndunguru.
Ndugu yangu aliyelala Urban, yeye tunapishana mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo mara kwa mara nilikwenda kumuona akiwa anaumwa na kumwombea. Kuna maneno machache aliyotamka, moja lilikuwa zito sana. Nilimuuliza, unatamani nini? Akasema, natamani sana kupendwa hata wakati ambapo sipendezi.
Kuna mambo mengi sana mimi na Urban tumeshare kama marafiki, kama watwasi, na mambo mengi sana tumefanya kwa pamoja.
Kwa hiyo naomba nirudie tena kusema kweli, namuaga kwa masikitiko sana sana sana.
Jukumu letu sisi Wanambinga ni kumzika mwenzetu, kwa sababu marehemu ni mtoto wa Mbinga, marehemu ni mzee wa Mbinga. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Wanambinga, hasa zile kamati ambazo ziliziunda. Kamati hizi mimi nizishukuru kwa sababu wamefanya kila waliloweza mpaka tumefikia hapa.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina RUVUMA TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya RUVUMA TV. Mimi ni Newton Ndenda, RUVUMA TV.